Leo ndo nimeona kwa kiwango kikubwa elimu inayokwenda kumsaidia Mtanzania kutatua matatizo mbalimbali katika jamii. Nimefurahi sana leo kuwaona vijana wa Kitanzania wanachuo wakionyesha uwezo wa juu kabisa kuja na solutions mbalimbali za matatizo tulionayo, lakini namna bora ya kuweza kuyakabili matatizo hayo. Na leo nimefurahi kwamba mimi nimekuwa nikijisikia vibaya sana, na hilo lazima niwaambie leo vijana wenzangu wa Kitanzania ya kwamba huwa najisikia vibaya sana nikisikia sisi wenyewe vijana tunawasifia sana vijana wa nchi jirani ya Tanzania kwamba wana uwezo mkubwa, wako aggressive. Mimi nafikiri hilo jambo liishie leo. Vijana wa Kitanzania mna uwezo mkubwa sana wa kwenda kushiriki katika ustawi wa taifa letu na kuwa pia sehemu ya kusaidia kuikuza Tanzania yetu, na hasa katika falsafa ya serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda. Kwa nataka niwaombe vijana wote wa Kitanzania na niwaambie ndugu zangu wanachuo kwamba msikae mstari wa nyuma. Taifa hili linawategemea ninyi katika ustawi wake na mchango wenu ni muhimu sana kwa Tanzania kuweza kufikia malengo yake. Kwa nilichokiona leo kinanipa confidence kwamba nchi yetu ina uwezo wa kupiga hatua kubwa mbele za kimaendeleo kwa kuwatumia wataalamu wetu wa ndani pasipo kuhangaika kutafuta wataalamu kutoka nje, lakini kubwa ambacho wanakihitaji ni kuwezeshwa ili kuweza kufikia malengo yao. Na bahati nzuri mwezeshaji huyo anayepaswa kufanya kwa vijana ndio mimi mwenyewe ambaye nimefika hapa, sababu ofisi ya waziri mkuu ndio inashughulikia masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, na ndio maana mwakilishi kutoka Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi yuko hapa. Kwa makamu mkuu wa chuo, nitaka nianze maelezo yangu mafupi tu kwanza kwa pongezi. Pongezi kwa chuo cha Mtakatifu Joseph. Nilikuwa napita pale barabarani nakiona, lakini sikujua kama mko organized katika namna hii ambayo nimeiona leo. Nimefurahi kuona kwamba mnasaidiana na serikali katika kutoa huduma ya elimu na hasa katika kusaidia kuongeza wataalamu wa nchi yetu hasa katika maeneo ya kozi nyingi za sayansi. Lakini pia mnaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda ambao ukisoma katika mpango wa pili wa maendeleo inasema ni uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu. Kwa hiyo mnachokifanya kinakwenda sambamba na mipango ya serikali, na kwa kweli kama serikali nataka nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuendelea kutoa elimu, lakini vile vile kuandaa wataalamu wetu ambao watasaidia sana nchi yetu kupiga hatua hasa katika uchumi ambao tunaozungumza, uchumi wa viwanda.